Sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo Machi 8 kila mwaka wanawake husherekea siku ya wanawake duniani. Wakati wanawake wengine wakiwa viwanjani na katika shamra shamra za kusherekea siku hiyo, wengine wako katika shughuli zao, kazi ikiendelea. Mariam Abdallah Abdillahi ni mjasiriamali mwenye mahitaji maalum. Anasema licha ya maumbile yake, kufanya kazi ni msingi wake wa maisha na anawahamasisha wanawake wengine kuchapa kazi.
Ndo kazi tunazoziweza, tunataka kujifunza mengine, vikapu tunasuka sie, vistuli mie nasuka vistuli vile vya kamba vile. Nasuka vistuli, viti, vikapu tunasuka hivi.
Pia anampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwajibikaji.
Natamani nionane Mama Samia, nione naye mwenyewe uso na macho, nizungumze naye, nimwambie yalionika moyoni. Na sisi tunahitaji mahitaji maalumu. Sasa mahitaji maalum sasa tunayo, watusaidie.
Hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Mjasiriamali Naima Mwizagu anasema licha ya wanawake kuchangia katika mafanikio ya taifa, lakini wanakumbana na misukosuko katika maisha yao.
Mfumo dume unakuwa unawaathiri sana sana wanawake, kwa sababu wanakuwa na nia ya kutaka kufanya biashara, lakini kwa sababu ya mfumo dume tu. Kwa mfano mzuri tunaweza tukasema waume zao wanakuwa saa nyingine ni vikwazo vikubwa sana kwa hawa wanawake kuweza kufanya biashara zao.
Hata hivyo, Naima anashukuru mfumo wa Sema na Dr. Mwinyi kwa kutatua changamoto za wanawake visiwani Zanzibar.
Kwamba ule mfumo umesaidia. Kwa hiyo tukikaa na mfumo wa Sema na Rais, tukikaa na hizi taasisi ambazo zinashughulikia masala ya wanawake, tukaunda taasisi ambayo itakuja kuwa na mshikilio wa kuweza hawa wanawake kupata, basi nina imani tukija tukisherehekea mwakani hatutokuja kuzungumzia fail.
Akizungumza katika kongamano la wanawake lililofanyika visiwani Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi amesema serikali yake itahakikisha inawasaidia wanawake katika kufikia malengo waliojiwekea. Namna hiyo tunakamilisha yale tuliyokuandalia kutoka Zanzibar siku ya leo. Mimi ni Saumu Mavura.